Minza anasema mimi ni binti wa Kitanzania ambaye nimetoka katika familia maskini. Nina kipaji. Na kipaji changu kwa siku za mwanzo nilikuwa sioni kama kinaweza kufanya kitu. Lakini kipaji changu kilikuja kuamshwa pale ambapo niliweza kushiriki katika yale mashindano. Japokuwa sikuweza kushinda, lakini ulikuwa ni mwanzo wa mimi kuona kuna sababu ya kuendeleza kipaji hiki. Na nikawa naona sasa hiki ni kipaji ambacho kweli kinaweza kubadilisha maisha yangu. Sikufanya vizuri, nimerudi kijijini, na kijijini nikaona ni kweli si sehemu ya kuweza kukuza kipaji changu. Mjini ndio sehemu sahihi. Lakini zaidi sana ushawishi umekuwa ni mkubwa kutoka kwa huyo msanii ya kwamba atanisaidia. Nimepata ofa ya kiongozi wetu kule kijijini ambaye ni diwani wetu, ya kwamba pamoja na kipaji nilichokuwa nacho nahitaji elimu. Lakini nilikataa ile ofa nikiona nacheleweshwa. Nikaamua nije mjini, mahali ambako atakikuza kipaji changu kwa uwepesi, kwa sababu kwanza ninafahamiana na msanii ambaye anafahamika. Kwa nikawa naamini connection yake ni kubwa na yeye atanipeleka katika hatima yangu. Minza anasema tukiwa hapo hotelini tunapata chakula, alikuwa akiniambia kula Minza, Minza kula wala usijali, kula chakula. Nikawa namwambia sawa. Kweli niliweza kula chakula, na hata akaniambia ukitaka ongeza pia. Nikamwambia asante, hiki kinanitosha sana. Nilipomaliza kula nikanawa mikono, akaniambia sasa tunaweza tukaendelea na safari, nitaka upate kwanza chakula. Nikamwambia asante. Tuliweza kuingia katika gari yake na tulianza safari. Mimi sijui kaka anakaa wapi, sijui maisha yake mengine, namjua tu kama ni msanii na ni mtu ambaye mimi na yeye tumetokea kupendana. Kitu kingine pia kusaidiana, kitu ambacho amekuwa akiniahidi, ameniahidi hadi alivyokuja kule kijijini alizidi kuniahidi ya kwamba nikiwa karibu naye ataweza kunisaidia kwa sehemu kubwa sana. Minza anasema basi niweza kutulia katika gari na moja kwa moja safari ilianza. Nakumbuka tulitembea, japo sikuwa mwenyeji wa kujua mitaa, lakini tulitembea mwendo kidogo, na hata nilipokuwa namuuliza unakaa mbali, akawa anasema hata sio mbali, wala hata sio mbali, hapa karibu tu. Lakini tulifika sehemu akaniambia sasa tumefika. Nakumbuka nyumba ilikuwa na geti kubwa, geti likafunguliwa na tukaingia. Minza anasema pale ni aliweza kunifungulia mlango nikashuka. Akaniambia usiogope, uko na msanii mkubwa, ana connection na watu, na mimi nataka ukuze kipaji chako, nataka bila kuchelewa mambo yaweze kufanikiwa. Nikamwambia asante, nashukuru sana. Nakumbuka sana siku hiyo nilipotazama nyumba ni nzuri sana, nilihisi labda ni nyumba ambayo anaishi yeye. Lakini tukiwa hapa kuna mwanamke aliweza kutoka. Mwanamke huyu ni mweupe, lakini weupe wake unaonekana ni weupe wa kujichubua. Ana umbo kubwa, ametengeneza nywele zake vizuri. Alifika na kuweza kumchangamkia msanii huyu na akanisalimia na mimi pia. Akasema mbona sasa umechelewa? Akiwa anamwambia huyu kaka. Akaambia hivi nimechelewa? Wala hata sijachelewa, nilipita tu sehemu kula, njaa ilikuwa inaniuma sana. Akasema basi karibuni, na aliweza kunisaidia begi ambalo nilikuwa nimebeba, na moja kwa moja tukaingia ndani. Tumeingia ndani, ni nyumba ina sebure nzuri kabisa, yaani nyumba safi na ni nzuri. Nikakaribishwa mpaka nikaketi kwenye kochi nzuri sana ambazo zilikuwa pale. Yaani kaka akaniambia, Minza, mbona unaogopa? Changamka, kuwa na amani, huyu ni dadangu. Nikaambia aha. Akasema mwenyewe Minza anaogopa, lakini akasema mwenyewe Minza mrembo. Nakumbuka kaka akasema, sasa ulishawahi kuniona mimi naongozana na watu wabovu wabovu mimi? Sifa yangu mimi naongozana na watoto warembo. Umeona Minza? Hivyo Minza katoka kijijini, Minza hajapata yale maji ya bomba yale, yani ile shawa yenyewe ile hajapata. Hajapata sabuni nzuri hapa, hajapata yale mafuta yako yale ya kumfanya mtu awe na ngozi nyororo. Minza hujampeleka kwenye maduka yako yale ya nywele, maduka yako yale ya nguo yale hujampeleka.
Hebu akiwa hivi Minza mvalishe yale mavazi ambayo unayajua wewe yale ya fedha nyingi, na muonaje Minza? Akacheka yule dada, akacheka akasema Akasema yani acha hayo yote, yani alivyo na kichwa kizuri, yani tu nikamweka nywele nzuri, mbona mtoto anavutia sana, acha mavazi na kila kitu, na ngozi yake wala haihitaji mafuta mengi sana. Basi wakanisifia kweli, yani pale wakanisifia, sijai kukutana na watu kwa ghafla wananisifia kiasi hiki. Nikajikuta tu na mimi natabasamu. Unajua mtu anapokusifia yani sifa ambazo hata hujawahi kuzisikia. Nikajikuta tu natabasamu. Hata yule mama akasema, naona Minza unatabasamu pia vizuri, meno yako yamejipanga vizuri. Nikazidi sasa kucheka na mimi, yani hao watu wananifurahisha sana. Basi huyu kaka akaniambia nimekuja hapa mara moja, nikasema ngoja nimcheck sister. Lakini huyu ndio Minza. Maisha kuambia habari zake na unajua. Lakini naamini wewe utajua zaidi kuhusu Minza. Lakini kama nilivyokuambia, Minza ana ndoto. Na ndoto hii tunaweza tukaifikisha mimi na wewe dada, hasa katika kitu ambacho anacho Minza. Nakumbuka huyu mama ambaye yeye anamuita dada akasema, Minza, una sifa zote za kuweza kufika katika ndoto zako. Nataka tu siku moja unichore nilivyo. Siku utakayonichora mimi Minza, dunia itakujua, viongozi watakujua wa nchi, na ndipo maisha yako yatakapobadilika. Siku utakapofanikiwa kunichora mimi, historia ya maisha yako itabadilika. Yaani unajua, unakutana na mtu anakwambia kwamba mafanikio yako usoni mwako. Nikajikuta na tabasamu. Nikamtazama huyo kaka, akaniambia ndio, ni kweli Minza, nikikueleza mimi na huyu dada mahali tumetoka. Minza, tumetoka mbali sana. Unaniona mimi leo hivi nilivyo, ulikuwa unapata nafasi kuniona kwenye TV kijijini kwenu. Minza, ni watu ambao wananishika mkono. Niko na dada yangu hapa. Ndio maana na mimi nikasema lazima nifanye kitu kwa ajili ya Minza, kwa sababu ni mwanamke ambaye ninamkubali sana na nampenda pia bwana, kwa nini fiche? Nakumbuka dada yake akasema, nilijua tu, nilijua tu, nilijua tu, lazima lazima mtoto mrembo kama huyu lazima. Akaambia dada, bwana usiongee mengi bwana, usiongee mengi. Wakacheka wenyewe, lakini na mimi nikaona ni watu wazuri wenye malengo na mimi mazuri. Nikajikuta tu ghafla nakuwa na amani. Nikaweza kukaribishwa. Akaniambia, kaka, mimi nakuwa niko busy sana location na shoot, lakini dada yangu hapa yuko free, na nilikwambia mimi naweza nikakusaidia, lakini ni kwa sababu na watu, na dada yangu ndio mtu atakaye kusaidia. Kwa nini nakukabidhi kwa dada yangu, utaishi hapa na nitakuwa nakuja hapa na kila kitu kitakuwa sawa. Nikaambia asante. Yaani nikamshukuru sana. Akaniambia kuanzia sasa maisha yako hayatabaki kama yalivyo, yatabadilishwa sana. Msikilize dada kile anachokushauri na kifanyie kazi pia. Usimuone dada hivyo wa kawaida, anajulikana na watu, ukiwasikia utaogopa, wakubwa sana. Kwa hiyo ana uwezo wa kukufanya ndani ya saa 24 Tanzania ikakujua na kipaji chako kikadhihirika. Na kama alivyokuambia, siku ukimchora yeye, maisha yako ndo mwanzo wa kubadilika kwake. Anza kufanya mazoezi, atakuelekeza na kila kitu kitakuwa sawa. Kaambia asante. Aliniambia basi nisindikize. Nakumbuka nikamsindikiza hadi nje. Nikamsindikiza hadi akapanda gari. Akaniambia nitakuja kuchukua kesho. Sawa, nikaambia sawa.
Ripoti ya leo ubaoni.
Minza anasema nilifurahi sana. Nakumbuka yule dada aliweza kunipa nguo kwa ajili ya kulalia. Akaniambia karibu sasa, mimi niite madam. Nikaambia sawa. Akasema kila kitu kipo ndani ya nyumba hii, chakula kizuri, mavazi mazuri, utalala pazuri, na tafanya kwa ajili ya mdogo wangu.
kwa sababu mdogo wangu anataka ufikie ndoto zako. Nikamwambia asante, asante sana. Kweli nienda kuoga katika bafu zuri, niliweza kula chakula kizuri na nikalala katika kitanda kizuri bila bugudha. Kule kwa rafiki yangu tulikuwa tunalala kitanda tuko watatu. Dada yake ni mlevi, analewa kila siku, ni mtu wa kutukana na kunisema kila siku. Lakini nikiwa katika jiji la Dar es Salaam kwa mara nyingine, nalala vizuri. Siku iliyofuata kwenye majira kama ya saa 5 hivi, aliweza kuja huyu kaka. Alikuja akiwa ni mwenye furaha kweli kweli, hasa aliponiona. Minza anasema alikuwa ameniletea simu pia, simu nzuri tu ambayo ni ya kisasa. Akaniambia sasa leo leo nakuelekeza namna kutumia kila kitu. Lakini dada yake akamwambia hiyo simu ndio umemnunulia Minza? Akasema ni ya muda tu, nilijua hutaikubali, atatumia muda tu mfupi. Nikamwambia mbona ni nzuri, asante. Lakini yule dada akaniambia sio hadhi ya simu yako, unaenda kwa mtu mkubwa, mtu mwenye kujulikana na taifa la Tanzania, wala hiyo simu si saizi yako. Ila sawa, amekuletea mwanaume anayekupenda sana, ambaye anakuhangaikia sana, basi utaitumia siku mbili tatu tu, afu tutaitupa au tutaigawa na utakuwa na simu ya hadhi yako. Nikajikuta tu nacheka. Watu hao wana sentensi za ajabu. Simu kama hii unaweza ukaitupa kweli? Lakini aliweza huyo kaka kunielekeza namna ya kutumia simu kuwasiliana na yeye, na kaambia dada, mimi nataka nitoke na Minza tukatembee tembee. Akasema sawa. Kwa hiyo mimi nikawa nimeingia mle ndani na kuvaa nguo zangu, lakini dada akaniambia unavaa hivyo unaenda wapi? Mungu wangu, ndio nguo ulizokuwa nazo kwenye begi. Sijui nimesahau nini. Naomba hilo begi lichomwe moto. Naomba hilo begi lichomwe moto. Akamuita mdada ambaye ni mfanyakazi hapa, akaambia naomba uende kwenye begi la Minza. Minza, kama kuna kitu chako muhimu nenda ukakitoe. Naomba na lile begi lichomwe moto, na hizo nguo sitaki kuziona, hata hiyo uliovaa sitaki kuiona kabisa. Akawa amemwambia kaka, naomba uongozane na Minza muende kwanza dukani mnunue nguo nzuri ya Minza ndio mtoke naye. Hiyo nguo haifai kabisa, na huko huko muitupe. Sasa ni nguo ambazo mimi nilikuwa navaa. Kwa mfano kama hizi nguo nimekuja nazo ndo zile nguo ambazo ni maalum sana, yani nimeona ndo nguo sahihi nzuri, bado zinafaa, ndio maana nimezibeba. Yani huku mimi naonekana navaa matambara, yani manguo yaliyochoka. Basi niliweza kusikiliza tu, na ni kweli kaka aliweza kunipeleka katika duka, akaniambia niangalie kuna nguo kama ameipenda. Nakumbuka ilikuwa tu ni gauni fupi fupi nzuri, akanunulia nikavaa, ikanipendeza. Akasema sasa hapo sawa. Akanunulia na kiatu. Kwa hiyo vile vitu ambavyo nilikuwa nimevaa tukaviacha pale pale kwenye ile duka, akiamua agawe, akiamua achome, ni yeye mwenyewe. Mimi nikamwambia ndio maisha ambayo naenda kuishi, mbona ni maisha makubwa ya gharama kubwa. Nakumbuka kaniambia siku ya kwanza ulipokutana na mimi ndio siku ya kwanza ulipokutana na muujiza wako. Unakumbuka nilikwambia maisha mazuri ya kufaa ambayo unastahili kuishi, msichana mrembo kama wewe ni Dar es Salaam. Huu ndio mji sahihi kwako. Na Minza nikwambie maisha yako yanaenda kubadilikia hapa, na utakuwa msaada mkubwa katika familia yako. Kikubwa nisikilize anachokisema, msikilize dadangu anachokisema. Sisi ndio tuna uwezo wa kupeleka katika ndoto zako, katika mafanikio yako. Tusikilize sisi. Nilisema mimi niko tayari, yaani niko tayari kwa chochote, wewe unajua. Na ndio maana mpaka nimetoka kule nyumbani nimekuja huko. Nakumbuka sana tuliweza kwenda sehemu tukakaa, lakini akaniambia Minza, unajua mimi nakupenda siku zote na umekuja mjini na siwezi kukuacha tu kwa sababu sitaki mtu yoyote aje aingilie penzi letu. Kwa hiyo kwa siku ile ile alitaka mimi na yeye tuweze kushiriki mapenzi, lakini nikamwambia mbona mapema sana. Akaniambia au usinikatalie, hakuna kitu umehitaji kwangu nimekukatalia, naomba na wewe usinikatalie chochote pia. Minza anasema yani katika mazingira ambayo nikawa sina namna, na ni kweli mtu huyu mimi nimekuwa nikimpenda toka nikiwa namwangalia kule nyumbani kwenye TV, nampenda. Nimekuja kukutana naye, damu yangu mimi na yake zimeendana, Katika mazingira mpaka sasa hivi nimekuja nimekutana naye na bado ananiwazia aliyokuwa mazuri. Nikaona sina sababu ya kuweza kukataa. Kweli katika mengi ambayo tuliweza kufanya kwa siku ile, kunitembeza sehemu mbalimbali, lakini tulienda kukaa sehemu ambayo ilikuwa ni faragha mimi na yeye. Na hii ndio mara yangu ya kwanza katika maisha yangu toka nimetoka kijijini kwetu kwa mara ya kwanza kuja mjini, na ruti zote ambazo nimekuwa na maisha yangu sijawahi kuwa na mahusiano yoyote na mwanaume yoyote. Kwa hiyo huyu msanii ndio ikawa mwanaume wangu wa kwanza kabisa. Lakini niliweza kumuuliza kama mimi unanipenda na nimetoka nyumbani nimekuja mpaka huku pia kwa ajili yako, kwa nini wewe hujanipeleka nyumbani kwako? Umenipeleka kwa dada yako. Na kwa nini mpaka tunafika hatua ya mambo ya mahusiano kimapenzi bado unipeleke kwako? Umenileta hotelini. Kwa nini umenileta hotelini? Kwani nyumbani kwako kuna nini mpaka hutaki mimi nifike? Akaniambia, Minza, kokote unakotaka mimi nitakupeleka. Unahisi mimi nakuwa na wasiwasi wewe kufika kwangu? Hapana. Kwa nini niwe na wasiwasi wewe kufika kwangu? Mimi ni mtu maarufu ambaye watu wengi wanapajua kwangu. Sasa kama watu wengine tu baki wanapajua kwangu, kwa nini mpenzi wangu ashindwe kupajua? Lakini akaniambia, Minza, sikutegemea kama wewe ni mwanamke ambaye umejitunza siku zote, basi ulijitunza kwa ajili yangu. Akafurahi na kuonyesha kana kwamba mimi ndiye mwanamke sahihi kwake. Na akaniambia, unajua dada, anajua jinsi gani ninavyokupenda, ninavyokuhitaji katika maisha yangu. Lakini nimemwambia dada, pamoja na kumpenda msichana huyu, lakini nataka atimize ndoto zake. Ndio maana nimekuweka karibu na dada. Ndivyo alivyoweza kuniambia. Nikamwambia sawa. Basi alizidi kuonyesha kunipenda na kuweza kunirudisha kule kwa dada. Kwa hiyo mimi nikawa tu niko kule kwa dada, naoga, nakula vizuri, napaka mafuta mazuri ambayo dada alininunulia, na kuna nguo alienda kununulia huyu dada, nikawa nazivaa. Huyu mwanaume anakuja kunichukua, tunaenda hotelini, tunafanya starehe, narudi nyumbani. Nimekaa kama wiki mbili, niko tu naishi maisha namna hiyo kila siku, ya kula vizuri, ya kuvaa vizuri, yani ya kutoka out na vitu kama hivyo. Na huyu kaka akinipigia simu mara kwa mara akiniambia ananipenda sana na nini.
Ripoti ya leo ubaoni.
Lakini kwa kipindi hicho chote sikuweza kuambia wale marafiki kule ambako waliweza kunipokea, nikajikuta nimesahau. Lakini nakumbuka siku moja nikakumbuka katika muda huo wa hizi wiki mbili, Minza anasema nikaamua kupiga simu ya yule rafiki yangu. Kwa namba yangu ikawa ni ngeni kwake. Lakini akagundua sauti, akasema, Minza, mbona hujatupigia simu? Tukawa tunafikiria upo katika mazingira gani? Tunajiuliza maswali kila siku, umekaa kimya. Nikaambia unisamehe, kweli tuliweza kufika sehemu ambayo nilikuwa natakiwa kufika. Nimefika huku, niko kwa dada wa yule kaka, ndio nakaa huku. Nikaambia niko okay, yani kila kitu kiko sawa. Sema nilikuwa sina simu, lakini sasa hivi nimeshanunuliwa simu. Msijali kuhusu mimi, naishi vizuri kabisa. Nakumbuka rafiki yangu alikuwa na dadake pia pembeni, akasema basi ongea na dada. Akampa simu na akaniambia, halo Minza. Nikamwambia ndio dada, shikamoo. Akasema marahaba, umetupa wasiwasi, tunajiuliza huyo mtu aliyekuchukua usalama uko wapi? Mpaka ikabidi nianze kufuatilia, nimeanza kuuliza uliza ile msanii anaishi wapi, ili angalau tujue uko wapi, kwa sababu hatuna taarifa yoyote toka huyo mtu amekuja kukuchukua. Na amekuja kukuchukua ukaona hata shida kunisubiri mimi kuniaga. Nikamwambia dada nisamehe, ilikuwa tu kwa ghafla. Akasema kwa hiyo unaendeleaje? Nikamwambia mimi naendelea vizuri. Akasema kikubwa kwa mwangalifu Minza, hapa ni mjini Dar es Salaam, mimi nina miaka mingi sana, unaona, sijajua huyo msanii amekuahidi nini kwa habari ya kukusaidia kuhusu ndoto zako. Unamuona mwenzio hapa kila kukicha anapambana na sanaa yake, ninajitahidi kumshika mkono na nini, lakini pamoja na kumshika mkono, lakini bado changamoto ni nyingi. Kwa hiyo muangalie na huyo naye ambaye amekuchukua, ambaye alikuacha pia kituo cha mabasi na ukajikuta huna pa kwenda. Muangalie sana katika msaada ambao anakupa, maana wasanii wengine ni wasanii lakini wana mambo yao mengine. Kuwa mwangalifu. Namba zetu unazo. Kuna changamoto yoyote usisite kutupigia simu, tueleze, tutakufuata, tutakusaidia. Umesikia Minza? Nikaambia sawa dada. Akasema yazingatie hayo na usiache kuwasiliana na sisi. Usihisi labda mambo yamekuwa mazuri, maisha mazuri, ukatusahau, usitupigie simu. Zitunze namba zetu, jambo lolote linaweza likatokea wakati wowote. Nikaambia sawa dada, asante. Rafiki yangu akaniambia basi nimefurahi, siku ukipata nafasi tuonane. Nikaambia nitakuja, yani nitakuja, lazima nije hapo nyumbani. Tulizungumza hivyo, lakini mimi kiujumla, kiukweli naendelea vizuri mpaka sasa hivi. Nina furaha na amani, mambo yanakwenda mazuri, niko hapa. Kikubwa zaidi nilichoahidiwa kwamba nitanunuliwa vifaa, nianze kufanya mazoezi ya kuchora, na mwisho wa siku taambiwa kitakachofuata. Minza anasema nilipata nafasi tena kuzungumza na yule msichana ambaye tulikuwa naye kwenye yale mashindano. Aliweza kunipigia simu na kuzungumza nami. Minza anasema kikubwa alichoweza kuniambia, tafuta siku Minza tuweze kuonana, kuna vitu nataka tuzungumze. Nikamwambia ni vitu gani na kwa nini tusiongee kwenye simu, mbona unanitisha? Niliweza kumuuliza hivyo. Akaniambia, Minza, kuna jambo ambalo dada ameniambia. Unajua kipindi ambacho tulikuwa tunajiuliza uko wapi na nani huyu umeenda naye, dada alianza utaratibu wa kuweza kufuatilia kujua huyu msanii ambaye uko naye ni nani, na kama anataka kukusaidia anavyosema anakusaidia kwa upande upi. Kwa dada akafuatilia akapata mawili matatu. Kwa hiyo akaniambia ni vyema tuweze kuzungumza na wewe. Nikamwambia kuhusu nini ambacho mmeweza kugundua kuhusu huyu msanii. Rafiki yangu aliniambia dada alivyosema ya kwamba huyu ni msanii ni kweli, ni kweli anafahamika, lakini sio kwamba ana maisha mazuri ya kuweza eti kumsaidia mtu. Yaani hizo ahadi ambazo wanakupa sidhani kama ni ahadi za kweli, kwa sababu anaishi maisha ya kawaida, yaani sio kama ana fedha hivyo unavyomuona. Na akaniambia, Minza, ngoja nikwambie kitu. Wasanii hawa ambao unawaona kwenye TV, wasanii hawa ambao unawasikia pia, iwe ni kwenye radio, kwa namna yoyote ile, waigizaji, wanamuziki, watu tu wenye majina kwa namna ambavyo wao wametambulika katika jamii, sio kwamba wote wana maisha halisi ambayo unayaona kwenye TV. Magari wanayoendesha wengine sio ya kwao, wanaigiza. Na kuna wakati mwingine wanaweza wakasema wamejenga, wana nini, wana nini, lakini uhalisia wa maisha yao asilimia kubwa sio. Na ndio maana wengine wanaitwa wasanii, ndio maana yake ya msanii, na maana anaigiza lakini ana maisha yake halisi. Kwa hiyo huyo wewe unamuona kama sio ana gari zuri, unamuona sio kwa sababu anafahamika. Dada anasema hayo sio maisha yake, huyo ni mjanja mjanja. Kwa hiyo kuwa naye mwangalifu, na kama inawezekana ni bora ujitoe kabisa kujihusisha naye. Akaniambia sasa, ngoja nikuulize, unapafahamu anapoishi? Nikamwambia hapana, sifahamu anapoishi. Akaniambia sasa, kama mtu amekusababishia umetoka kijijini na kuja mjini na mpaka anakuleta mjini na hajakupeleka hata mahali anaishi, akili yako inasema nini? Ina maana mtu huyu anafanya udanganyifu. Amekupeleka kwa dada yake. Je, ni kweli ni dada yake? Na wewe hujajua yeye ana maisha gani na wewe. Hawa wasanii ni watu wajanja wajanja, ni watu wa fursa pia. Angalia hichi kitu usikipuuze. Haya ni yale ambayo ndugu yetu Minza anatueleza. Minza ana mengi ambayo amepitia. Karibu tujifunze kupitia Minza. Safari ya maisha ya Minza itakuwa ni sehemu ya binti mmoja kujifunza, kijana mmoja kujifunza na jamii kwa ujumla. Mpaka wakati mwingine tutakapopata nafasi ya kusogea mbele zaidi katika mwendelezo wa mkasa ambao tupo nao katika msimu huu wa ndugu yetu anaitwa Minza. Asante kwa Airtel Tanzania ambao ametupa nafasi. Asante kwako msikilizaji kwa kunisikiliza. Jina langu Veronica Frank. Basi tutaonana wakati mwingine. Asante.
Ripoti ya leo ubaoni.
TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.